Wakati mwingine wanaume sisi ndio chanzo wakati mwingine cha migogoro mingi katika familia, kwa sababu tulioa bila kuwa na future maalum ambayo yani unamtafuta mwenzako ili mufike mahali akusaidie kufika mahali. Ndio maana hata Mungu mwenyewe ambaye ndio mwanzilishi wa familia, Biblia inasema kabla kwanza hajamleta Adamu aliweka bustani, alijenga bustani kwamba nikimleta hapa atakuwa na kazi ya kufanya, kuitunza na kuilimili, na kulima hiyo bustani. Na hata alipoona Adamu amelemewa katika kutunza bustani, ndipo akasema nitakupa msaidizi ili msaidiane. Hayo mengine yaliyotokea baadaye ya kula matunda na kitu gani ni utukutu tu wa mwanadamu na kufanya kitu ambacho Mungu hakuagiza wafanye, lakini Mungu aliwapa tayari majukumu ya kufanya.
Kabisa.
Nimekuweka kwenye bustani uilime. Kwa hiyo Mungu aliandaa mapema bustani ya Adamu kuilima. Kwa maana ya kwamba hata sisi ilikuwa kabla hujaoa uandae mipango ili mke akija aikute mipango, akusaidie kuiendeleza hiyo mipango, akwambie kabisa, umwambie kabisa, bwana, mimi nimekuoa, kuna vitu vingi ambavyo tunataka tufanye hapa. Kwa hiyo mama akiingia pale, huyo mke wako anaanza kusapoti yale maono yako. Hasa mara nyingi mama anafika pale anakuta maono hayapo, mipango haipo. Mama anaanza kufukuzana na yeye sasa kucreate, kwa sababu tayari hapo mmeanzisha familia. Ndio unakuta wamama wengi sasa hivi wako busy mno. Kuna baadhi ya watu kule nyumbani unakuta mama yuko busy kuliko mume wake. Mama anahangaika na vikoba, mama anahangaika sio na mikopo misakosi, mama anahangaika sio na vitu mbalimbali ili watoto wasome. Baba yupo tu anasema ponda mali kufa kwaja, watoto anajua mama yao. Sasa ukiishi na mwanaume wa namna hii, vishawishi lazima vitakuja. Vitakuja sasa, mwisho mama unalemewa, mtu wa kukusaidia, ndio unakuta sasa mwisho ukikosa watu wa kukusaidia, shetani anakuinulia.
Shetani anakuinulia.
Anainua watu kwa unajua mume wako amekutelekeza na nini, sisi tunaweza tukakusaidia. Ndio unakuta mtu mama anaanza kutokuwa mwaminifu katika nyumba. Lakini hakuna mwanamke anayepanga kwamba naolewa alafu nitakaa alafu sitakuwa mwaminifu. Hayupo. Kila mwanamke focus yake ni atamlizika na mume wake, atakaa na mume wake. Lakini anapokosa mume mwenye maono, ndio unakuta mwisho shetani anaingiza vitu vingine ambavyo havistahili.